Hapa tuseme kidogo juu ya maji. Mradi mkubwa wa maji ni mradi wa Makonde, lakini mradi huo ni mradi wa tangu enzi za ukoloni 1950. Laiti serikali ingetia fedha na kutengeneza mradi mpya pale Makonde, Newala pasingekuwa na shida ya maji, Tandahimba pasingekuwa na shida ya maji, Nanyamba pasingekuwa na shida ya maji, kwa sababu chemchem ile Mitema ni chemchemu ya kudumu. Maji ni mengi, lakini licha ya chemchemu ile, Tandahimba mjini wanakunywa maji ya chumvi, maji ya kutoka Makonde hayana uhakika. Kwa hiyo ni wakati muafaka kwa serikali kuchukua hatua, na sisi ni wapinzani makini. Mimi sio siri, nimempigia simu waziri wa maji ndugu Juma Aweso, na nimemwambia ndugu yangu Aweso, mbona huku Newala maji yanauzwa bei ya juu kuliko unga? Yaani ukanda huu maji yanafika 2000 kwa dumu, maeneo mengine 1000, maeneo mengine 500, dumu hili moja. Ametoa ushirikiano, amefafanua kwamba tumewafukuza watendaji wote wa maji mkoa wa Mtwara na kule Newala, lakini sisi ACT Wazalendo tunasema tunataka hatua za kudumu na za dharura zichukuliwe kwenye sekta ya maji. Moja, na tunamshukuru ndugu Aweso kuonyesha ushirikiano, maana wengine wana kiburi cha madaraka. Ametoa ufafanuzi na ametuunganisha na wataalamu wa wizara na tumeongea nao, na sisi tunatoa mapendekezo yetu. Moja, kile kinachoimbwa kila siku kwamba mradi wa Makonde umetengewa fedha na kwamba utaanzishwa upya, uboreshwe, uanze mara moja. Ikifika mwezi Januari hatuoni mkandarasi wa maji wa mradi mpya wa Makonde ili Tandahimba ipate maji, Newala ipate maji na Nyamba ipate maji, tutajua ni maneno sio vitendo. Tunataka mradi mpya wa Makonde. La pili, tunataka hatua za dharura. Ni dhahiri kwamba miundombinu ya usambazaji wa maji ni mibovu. Tunataka pampu mpya za kisasa zinunuliwe kwa dharura kuhakikisha maji ya uhakika yanapatikana Newala na Tandahimba. Tumesikia fedha zimetengwa, pampu zitanunuliwa. Ikifika mwezi Januari pampu mpya za kisasa zijanunuliwa kwa ajili ya Newala na Tandahimba, tutajua ni maneno matupu, sio nini, vitendo. Kwa hiyo ujumbe wetu kwa waziri wa maji ndugu yetu Juma Aweso, Sisi tunataka vitendo. Tunataka mradi mpya wa maji wa Makonde. Tunataka pampu mpya katika hatua za dharura. Ama sio jamani? Au hamtaki maji? Mnataka eh? Wanaosema shida maji hapa mikono juu. Awaone ndugu Jumaa Aweso. Kuna shida kubwa ya maji. Simama wewe useme. Maji, wewe unaishi kijiji gani?
Mnyoma.
Mnyoma.
Kijiji Ndimba.
Ni mbali kutoka hapa au ndio hapa tulipo?
Hizo tulipo ndio Mnyoma.
Maji unafuata wapi? Ndumbwe ni kilomita ngapi?
Kilomita 5.
Yaani unatoka hapa Mnyoma unakwenda kufuata maji kilomita 5.
Ndio. Hiyo kata ya pili, sio kata moja.
Kata ya pili. Keti chini. Akina mama, kuna shida ya maji hapa? Mnayapata kwa shilingi ngapi? Anawasikia, semeni kwa nguvu. Maji dumu moja shilingi ngapi? Unga kilo moja shilingi ngapi? Kwa hiyo ujumbe wetu ni kwamba hatua hizo zichukuliwe. Hatua za kuwasimamisha na kuwaondosha katika nafasi zao watendaji tunaziunga mkono. Lakini mwisho wa siku watu wanayataka maji.